Nawaambia wananchi wengine wasiadaike na mambo ya kumkaribisha mtu kumfanyia huruma, yani wasiwakaribishe. Yani sisi tulimfanyia utu sana yule kaka. Kila sehemu anapokwenda ni taarifa zake ni hizo hizo, yeye ni mgeni kwa kweli, kumbe ni mbaya. Tunaomba jamani, tunaomba, tupo chini ya miguu yenu, tunashukuru sana, tunashukuru kwa hilo. Jina naitwa Semeni Bakari Mkumba, mkazi wa Kilungule, maduka Manchester. Nashukuru sana, inauma sana.
Kwa serikali ilichokifanya hivyo naambia nini?
Kwa serikali yani nawashukuru sana, yani nashukuru sana, serikali ina mkono mrefu kweli, kama anavyosema Mama Samia, tuiachie serikali ifanye kazi yake, na kweli kazi imefanya muda sio mrefu kakamatwa yule mtu. Tunashukuru, na tulivyoenda kufanya utambulisho, ukaguzi, kweli tulimjua, ana uficho yule kaka, ndio yeye kila sehemu ndio huyo huyo. Sababu tulifanya ukaguzi, tuliambiwa twende moja mmoja, labda tutakuwa tumtambui. Kwa kweli tunashukuru, tulimwomba Mungu, tumemjua, ana uficho yule kaka. Tunashukuru kwa hilo jeshi la polisi. Asanteni sana.
Anaitwa Ernest John, kazi watu wa Ngoma. Mimi nimeibiwa pikipiki aina ya Boxer yenye namba ya usajili MC 474 na simu tatu Tecno ndogo ndogo na Motorola kubwa na pesa taslimu 50,000. Huyo alikuja pale nyumbani kwa njia ya kuomba chakula, maana yeye alilia njaa. Mimi nikamwambia mama watoto, huyu hawezi kulia njaa, mama tumpeleke nyumbani tukampe chakula ale. Lengo na madhumuni nimpeleke akale, kisha nimrudishe alale alikolala, maana yule kukutana na sisi alikuja tarehe 8. Sasa hiyo ilikuwa ni tarehe 9. Sasa tunamfikisha pale nyumbani, akaanza kuelezea habari ya asali. Anasema sisi ni wafugaji wa asali, sisi ni wafugaji wa nyuki wadogo kwa wakubwa. Hivyo tunapohitaji asali tunawasukuma wale nyuki, tunachukua asali. Basi na mimi naweza nikawaonjesheni. Akachukua akaweka kiganjani kwake akairamba. Baada ya kuiramba akasema, akamuuliza mama watoto, mna watoto wangapi? Mama akasema ni watoto. Akataka kujua idadi ya wale watoto, mama hakuweza kumwambia idadi ya watoto. Lakini pia akaweka sasa kiganjani kwetu ile asali, ile asali nikailamba. Kuinua macho nikaona yule mtoto na mwanangu mkubwa anasoma darasa la 6, nikamwona amesimama pale. Akasema, njoo mwanangu upewe asali. Yule mtoto akasogea naye akapewa. Sasa mimi kwa mara ya mwisho kitu nilichokumbuka pale, nilikumbuka kulamba ile asali. Taarifa za kwangu zikawa zimeishia hapo. Siku tatu nimo ndani ya nyumba, sili, sinywi na sijielewi. Mungu saidia. Mungu alishusha malaika kwa kupitia mjukuu wangu, ndo akakimbia kwa rafiki zangu. Yupo rafiki yangu akamwambia, babu toka jana amelala mpaka saa hizi hajaamuka. Yule rafiki yangu akawahi haraka sana kufika pale, akakuta kwa kweli mazingira ambayo tunayo ni ya kutatanisha, tumejitapika, tumefanya mambo mabaya, hali mbaya. Kwa hiyo kuanzia hapo wakapiga jeshi na hapo na za kiemu, nikaja kuchukuliwa kuletwa hapo hospitali, sijitambui, nimelala hapo nikarudishwa.